Habari zenu Watanzania. Hii video ni ya maana sana, hii video ni ya msingi sana, ni lazima kila Mtanzania aone hii video. Hii video lazima itrend. Lazima mtumiane kila sehemu. Sasa ni hivi. For the last week or two tumekuwa tukiona vikundi vya taasisi za Kiislamu au watu tu wanakuja wanasema wao ni mashehe sijui wa wapi wa wapi, wamevaa sijui barakashia zao ni nini, alafu wanatangaza vita na Wakristo, wanatangaza vita za kidini, wanatangaza wao watachinja waandamanaji, sijui wao watafanya nini. Wanafanya press conference kabisa na vyombo vya habari na wanaongea maneno haya. Cha kwanza kabisa, inabidi Watanzania hii situation tutumie akili za mwisho, yani tutumie akili zetu zote alizotupa Mungu. Tutumie akili zetu zote alizotupa Mungu. Cha kwanza inabidi Watanzania mjiulize, kwa nini serikali inaruhusu, kwa nini jeshi la polisi linaruhusu watu kuja kuongea maneno ya hatari hivi kwenye press conference? Kwa nini watu wanatangaza vitu vya hatari hivi? Tutachinja, tutaua, sijui tuta nini waandamanaji, sijui Wakristo hivi, sijui teki hivi. Kwa nini wanaruhusu vitu hivyo? Inabidi mjiulize, kwa jinsi hii nchi ilivyo sasa hivi, kwa nini wanaruhusu hichi kitu? Jibu ni kwamba hii ndio strategy ya serikali batili, serikali haramu. Hii ndio strategy waliokuja nayo CCM ya kuweza kupunguza upinzani wa wananchi kwao. Wanawao distract wananchi, wanawaondoeni kwenye upinzani wenu na serikali, wanawageuza mgombani wenyewe kwa wenyewe. Inabidi Watanzania ambao hamjasoma vitabu msome vitabu vya madikteta wengi. Madikteta wengi duniani wanashikiliaga nchi, wanashikiliaga power kwa kutengeneza adui ambao wananchi wanajikuta wako bize na yule adui. Ndio CCM wanachotufanyia sasa hivi. Watanzania sasa hivi tukishakuwa bize na mambo ya dini, tukishakuwa bize, Samia kapona. Tukishaanza sasa hivi Waislamu wa Kristo, sisi wenyewe kwa wenyewe, Samia kapona. Na ndio kitu ambacho Samia anajaribu sasa hivi kukifanya kwa nguvu zote. Ndio maana mnaona serikali imeruhusu hawa watu kuja kuongea mambo ya hatari kwenye nchi kiasi hiki. Ndio maana unaona wanaruhusiwa wachukulie hatua, ni kwa sababu wamewekwa, ni kwa sababu wamewekwa, wamepangwa kuja kuongea hivi na serikali haramu. Samia na mtoto wake wamewapanga waje kufanya hivi ili wao waendelee kushikilia nchi. Sasa sisi kama Watanzania, what can we do kwenye situation? Sisi kama Watanzania tunaweza kufanya nini kwenye situation ambayo sasa hivi Samia na mtoto wake Abdul wanajaribu kutuingiza kwenye vita za kidini? Sasa Watanzania, yaani hawa watu wanaichukia Tanzania kwa kiasi hiki. Yaani Samia anataka urais kwa kiasi hiki, yuko tayari Tanzania iingie kwenye vita ya kidini kuliko yeye atoke. Sasa sisi tutafanya nini? Hiki ndo kitu ambacho tunaweza kufanya. Sisi Waislamu tunajijua, hatuna shida na Wakristo. Tanzania haijawahi kuwa nchi ya kidini, hatujawahi kuwa na haya mambo. Haya mambo ya sasa hivi yanayoonekana yanaletwa na Samia. Naomba niwarudishe nyuma. Hawa TEC wanaosemwa leo kwa haya matamko wanaosemwa na hawa mamluki waliowekwa na Samia. Hawa TEC walikuwa wanatoa matamko haya haya kwa Magufuli. Hawa TEC walimpinga Magufuli, na Magufuli si alikuwa Mkatoliki yule. Na hawa TEC walikuwa wanatoa matamko ya kudai haki kipindi cha Magufuli. Kwa nini sasa hivi igeuzwe iwe ni issue ya dini? Ni kitu gani TEC ambacho wanakifanya kipindi cha Magufuli amini kipindi hiki cha Samia ambacho hawakukifanya kipindi cha Magufuli? Mimi hapa nilimpinga Magufuli. Nakumbusheni, mimi nilimpinga Magufuli. Mimi ni Muislamu. Nilimpinga Magufuli. Hata siku moja sikusikia Wakristo Wakigeuza ile ishu yangu na Magufuli wakasema Mange hamtaki Magufuli kwa sababu Magufuli ni Mkristo. Mbona Wakristo hawakufanya hivi? Leo watu wanamsema Samia, wale Waislamu wa BAKWATA mashehe ubwabwa wanatoka wanasema ni dini. Je, sisi Waislamu tuliomsema na kumtukana Magufuli, mbona Wakristo hawakuja kutaka kutuchinja, kutuambia sisi ni wa dini, hatumtaki Magufuli kwa sababu ya dini? Kwa nini Waislamu ndo leo tunaleta udini? Sasa cha kufanya ni hiki. Sisi Waislamu tunaoijua dini yetu na kuipenda, ambao hatulipwi, ambao sio mamluki, tufanye hii kazi. Cha kwanza sisi Waislamu tuhakikishe tunawahakikishia ndugu zetu Wakristo kwa njia zozote kwamba sisi hatuko na hao mamluki waliolipwa na Samia, wanaolipwa na Abduli, wanaotumwa. Tuwahakikishie ndugu zetu wa Kristo kwamba sisi hatuko na wale, kwamba wale ni watu wachache 10, wale ni watu wachache ambao wamepangwa na serikali ili waje wabadilishe hili tatizo la unyimwaji haki Tanzania libadilike liwe tatizo la dini. Hawa watu ni wahatari kiasi hiki. Tuhakikishe tuna comment sisi Waislamu, tuhakikishe tuna comment kila sehemu kuonesha hatuko na hii misimamo mibaya mibovu inayokuja kuharibu nchi yetu. Tuhakikishe tunaikataa, tuhakikishe tunaongea pale tunapoweza. Na kingine, tuache kutrendisha video za hao wapumbavu wanazokuja kuongea hivi. Wakiongea hivyo, ndugu zangu, usiposti. Ukikuta imepostiwa sehemu, usicomment hizi posti, ili yani tusiwape airtime hawa mbwa. Na ukikuta page imewaposti wale, unfollow hiyo page. Yani lazima kila mtu anayeposti hiyo page yoyote inayoposti hawa mamluki wahuni wanaojiita Waislamu waliolipwa na Samia na Abduli kuja kuleta udini kwenye nchi yetu, hakikisha unamfollow hiyo page. Hakikisha hatuko tena yoyote anayewatendisha. Na hata wewe unaoposti kuwatukana, unawatendisha, unapeleka message yao huko. Kingine, na nyinyi Wakristo pia inabidi pia mchukue hili swala kwamba sio swala la Waislamu. Hii msichukulie kama ni sasa hivi kuna issue ya Waislamu na Wakristo, na nyinyi Wakristo pia mna responsibility ya kujua kwamba hii ni issue ya Samia kutaka kubaki madarakani. Anajaribu kuingiza dini ili Watanzania tugeukane. Tukishageukana sisi, yeye kapona. Kwa hiyo na nyinyi Wakristo pia mtumie akili. Hakuna vita ya Wakristo na Waislamu Tanzania, haipo. Sisi Watanzania wote adui yetu ni mmoja. Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wazanzibari, adui yetu ni mmoja, CCM. Adui yetu ni Samia Suluhu. Tunachokitaka wote wa Tanzania bara, visiwani, tunachokitaka ni haki. Haya mambo ya dini yanatokea wapi? Mambo ya Uislamu, Ukristo yanatokea wapi? Kama sio tunachezewa akili na kina Kikwete. Tunachezewa akili. Tusikubali kuingia kwenye mjadala wowote wa kidini. Hawa wanaotutishia kwamba sijui mkiandamana tutawachinja, sio tutakutana na nyie tarehe 9, njooni, njooni tarehe 9.